Akizungumza na watumishi wa mamlaka hiyo jijini Dodoma, Waziri Mhagama amefurahishwa na utekelezaji wa haraka wa agizo hilo na kuahidi kutoa ushirikiano wa kutosha ili kuhakikisha mifumo yote ya TEHAMA inayotumiwa ndani ya serikali inawasiliana na kubadilishana taarifa.
Niwapongeze sana kwa kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kuhakikisha tunajenga mtandao wa mawasiliano fungamanishi, muundombinu wa kufunganisha mawasiliano serikalini, mfumo ambao utaunganisha mifumo mingine yote. Nimefurahi sana hapo mmetekeleza agizo la Mheshimiwa Rais, na hii ni kiu yetu sisi wote. Na mmeniambia ziko taasisi tayari zimeshaanza kuunganishwa kwenye huo mfumo na tutaendelea kuunganisha taasisi nyingine zote. Ninaomba tufanye haraka. Ninaomba niwahakikishie katika eneo hili sisi kama ofisi yenu ama wizara yenu tutawapa ushirikiano wa kutosha. Kwanza kuhakikisha taasisi zote zinatekeleza agizo hili na zinaingizwa na kufungamanishwa, kuunganishwa kwenye mfumo ili kuhakikisha kwamba taasisi hizo zote zinaongea pamoja, zinawasiliana, na itakuwa ni kiu ya serikali ya kuratibu shughuli zote za serikali kupitia katika kituo kimoja.
Pia Mhagama ametoa wito kwa Watanzania kuendelea kutumia mifumo ya TEHAMA iliyobuniwa.
Wananchi wa Tanzania wawe ni sehemu ya kufurahia matumizi ya serikali mtandao. Wajisikie raha kama ni malipo kulipa kupitia serikali mtandao. Kama ni huduma wasikie kutumia huduma za kitehama, wasione tabu. Yaani iwe sasa ni sehemu ya maisha ya Watanzania wote. Nami kwa kweli nitoe wito kwa Watanzania kufurahia matunda haya ya serikali mtandao na taasisi yetu na mifumo ambayo inatengenezwa na serikali katika utoaji wa huduma za kila siku.
Pia Waziri Mhagama amewataka watumishi wa umma kufanya kazi kwa kufuata maadili ya utumishi hasa wanapotumia mifumo ya kidijitali. Akiwasilisha taarifa ya utendaji wa mamlaka ya serikali mtandao kwa waziri wa nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, mkurugenzi mkuu wa eGA Mhandisi Benedict Mdomba amesema katika utekelezaji wa agizo la Rais, mamlaka imetengeneza mifumo mbalimbali ya TEHAMA ikiwemo mfumo wa ubadilishanaji taarifa serikalini ujulikanao kama MUTASI.
Dhana yenyewe iko, unaweza kuweka kwenye picha kama hivi kwamba hizi ni taasisi mbalimbali za umma zinatoa huduma mbalimbali kwa wananchi. Hapa hii ndio serikali mtandao, kwamba tunaweka mifumo mbalimbali iko pamoja. Hii mifumo inawezesha hizi taasisi kuwasiliana baina ya taasisi na taasisi, au taasisi na mfanyabiashara, taasisi na mwananchi, taasisi na mwananchi. Lakini pia inawezesha aidha hizi taasisi kutoa huduma kwa wananchi.
Ziara hiyo ya Waziri Mhagama kwenye ofisi ya mamlaka ya serikali mtandao eGA ni sehemu kuzitambua taasisi zote zilizopo chini ya wizara yake ya Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Kutoka jijini Dodoma ni mimi Faustin Galafoni.